Guys, ilikuwa inaniuma sana kwa wale ambao walikuwa wanaongea ujinga, mnaongea kitu kile ambacho hamjui. Na before uongee kitu ukiwa mtu mzima mwenye akili zako timamu, inafaa ukuwe umefanya uchunguzi wa kutosha. Kwa sababu ningechukua hii wakati niende nistaki mtu hata pale kotini, sasa hii watu wengi wangekuwa kwa shida. Naona watu wanapost pale kwa mtandao wakisema ati oh, nimeua dada yangu, mara nimeua dada yangu. Ndio huyu. Dada yangu ingawaje alikuwa mgonjwa kiasi, na mtu akiwa mgonjwa lazima apelekwe. Hakuna mahali penye nilikuwa nimepost ati RIP. No, mimi nilisema tu yenyewe inaniuma, na kama kawaida dada yako ni damu, ni damu, lazima ungesikia uchungu. So kupost wajinga wengine wanasema ati nimetoa dada yangu sacrifice, dada yangu sacrifice. Kama unataka dada yangu unakuja direct tunaongea, wacha kupitia huko na huko. Kitu kama hiyo ya kuongea, mnaua dada yangu kama ngali mzima, imeniuma sana na bado inazidi kuniuma kwa sababu by the way hii kitu sijaongea kitu kama hii, but nimejaribu kuambia watu hakuna mtu nilikuwa nimeua. Lakini watu wanasema ati niliingia nilijoin Freemason mara nini? Oh, mara nimeua dada yangu, mara nimefanya nini? Vitu kama hizo zinafanya nini? Zimeniuma sana kwa muda. So naonya, before mtu aongee kitu itawaletea shida siku moja. So ndio huyu, wacha aongee kwa sababu nyinyi kama mnaniingilia sana maisha yangu. Naweza ongea.
By the way, story inatembea online, sijapenda. Sijapenda kabisa. Na postiwa Facebook kwa RIP, TikTok kwa RIP. Sijapenda hiyo story kabisa. Na kama kuna mtu ako na evidence nilitolewa sacrifice, anaweza kuja atuonyeshe hiyo evidence. Maana hadi mimi sijaumwa na nyoka mimi. Na ufanye kitu inakuhusu. Sahii mtu fanya kitu inakuhusu. Juu saizi mambo ni mingi. Saizi ni watu wanajituma na mambo yao. Lakini kusema tu mara nimetolewa sacrifice, mara nimeumwa na nyoka, mara sijui nimefanyiwa nini. By the way, hiyo vitu zote ni za uongo. Na kama kuna mtu ako na evidence, akuja atuonyeshe hiyo evidence kuwa Papa TV alinitoa sacrifice. Brother yangu hajanitoa sacrifice hata kidogo. Na muache kumtusi online mkimharibia jina. Si kumaanisha mtu akiingia Freemason atakuwa amenitoa mimi. Mwache kumharibia jina sababu hadi mimi mmeniharibia jina, mmeniweka kila mahali. Saizi hadi napostiwa na nyoka, nimeumwa, sijui saizi nimefanyiwa nini. Hapana, imetosha. Imetosha saizi kila mtu afanye wakati wake. Kila mtu afanye kazi yake na afanye kitu inamuhusu. Sababu unajua saizi familia, kitu iki happen saizi home, ni yeye wanaangalia, ni yeye amefanya. Kitu iki happen ni yeye amefanya. Tafadhali, watu msikue hivyo. Msikue hivyo kuwekea watu vifaa iko. Mtu kukuambia sorry si kumaanisha amekuweka RIP.
Uko hivyo. Hakuna penye nilikuwa nimesema ati rest in peace.
Tafadhali.
Mimi iliniuma juu by the way sister yangu alikuwa mgonjwa. Na mimi wacha niwaambie tu ukweli. Freemason si hata mtu akiingia hata anaua mtu. Mimi sasa unaona vitu zenye zinafanyika nyumbani mwa. Vitu zinafanyika nyumbani wanasema tu ni mimi kulingana na yale ambao wanaona kwa mtandao watu wakipost. Sasa ndio huyu. Sasa semeni ule mwenye alikufa ni mgani, tufufue basi tuone kama.